Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, bado tunaendelea zaidi na zaidi, ni mchaka mchaka mpaka saa 3 kamili, na sasa ni wasaa wa mada ya siku. Kwa wakati huu tutaangazia umuhimu wa watoto kusoma vitabu. Pamekuwa pakisemwa sana na hasa wataalamu wa saikolojia na walimu wamekuwa wakihamasisha sana watoto kusoma vitabu. Sasa tunaye mwalimu hapa, yeye atatueleza, tutazungumza naye kuhusiana na umuhimu wake huo. Kwa nini tunahimiza sana watoto kusoma vitabu, na je, hiyo na huo utamaduni una maana gani katika maisha ya baadaye? Na naye mwalimu Evelyne Kweka, yeye ni mwalimu binti ambaye ameamua kabisa kujikita katika masuala haya ya ualimu na hasa katika kuhamasisha vijana, watoto kusoma vitabu. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Nzuri kabisa.
Pamekucha?
Kabisa.
Unajisikiaje kuwa mwalimu?
Najisikia vizuri sana. Yeah, ni fursa nzuri sana.
Wengi wa walimu wanasema sisi walimu bwana, walimu ni second option. Unajua, wewe unaenda kusoma nini bwana? Nasikia zamani huko. Sisi umefeli bwana, ukasome walimu. Inakuwepo na dhana hiyo, lakini kwako wewe?
Mimi naamini kwamba kipawa na karama ya ualimu ni nzuri kama umepewa kutoka kwa Mungu, kwamba uliumbwa kuwa mwalimu. Lakini kama unaona kwamba haukuzaliwa kuwa mwalimu, kazi ya ualimu inaweza ikaonekana ni mzigo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kujitambua na kujua nafasi yako. Lakini mimi naona ualimu ni kazi nzuri na ni moja ya profession ambazo unahusika moja kwa moja kugusa jamii, kubadilisha jamii. Kazi nyingine zote zinaweza zikawa zinagusa jamii kwa namna tofauti, lakini ualimu ni direct contact na jamii, kubadilisha kizazi.
Sawa.
Hiyo inaenda moja kwa moja kwenye jamii.
Aha, inaenda. Lakini tunapozungumzia huo ualimu na maslahi ya walimu, na ndipo hapo ndo kuna shida hapo.
Mimi nafikiri ni namna mtu unavyojichukulia we mwenyewe. Kwa sababu kama ni kitu ambacho hauna passion nacho, hauwezi ukafanya kwa ziada, kujiongeza. Yaani ualimu ni kazi mbaya kwa mtu ambaye anaiona ni mbaya. Ukishaiona ni mbaya, hauwezi ukafanya vizuri. Lakini ukishaiona ni nzuri, ukafanya kwa kuenjoy, ni rahisi sana kwenda mbele zaidi, kufanya zaidi, zaidi ya wengine. Na kwa hiyo ina maana ukiamua kufanya zaidi ya wengine, hata kipato chako kitaenda mbele zaidi ya wengine. Yes.
Mwalimu Evelyne bwana, unaipenda sana kazi ya walimu unaonekana.
Sana. Yaani mimi nasema siku zote kwamba Mungu aliniumba kuwa mwalimu. Sina wasiwasi kabisa na hilo.
Kuna watu wengine inakuwa ni kama ni second option. Yaani ni chaguo la pili kwao, kwamba palikuwa hakuna namna, ilibidi waende elimu.
Yeah, wapo wengi sana. Tena kwa kizazi cha sasa hivi, like watu wanaona kama vile wamelazimishwa kuwa walimu. Lakini mimi nawatia moyo. Kama unaona ualimu sio sehemu yako, yani kwamba haufurahii unavyofundisha, unavyohangaika na watoto, then mtu kama huyo mimi namshauri atafute option nyingine, kwa sababu maisha yatakuwa magumu sana. Hamna kitu kigumu duniani kama kufanya kazi mpaka unastaafu ambayo hauipendi. Yaani utajikuta tu kwamba unajizeesha mapema. Kila asubuhi unaamka kwenda kwenye kitu ambacho haukipendi.
Sawa sawa.
Yeah, tafuta namna nyingine.
Tafuta namna nyingine.
Means za kuishi duniani ziko nyingi, sio lazima uwe mwalimu.
Kuna swala la maadili sasa hapo, kwa sababu umesema hii ni passion, yani unakipenda. Wapi inakuwaje sasa kwamba mtu anapenda kitu hiki alafu maadili inakuwa ni kwake, inakuwa ni haendani na zile ethics.
Ethics za walimu.
Ile nani miiko ya au maadili ya ualimu inakuwaje?
Nitarudi pale pale ya kwamba ni kila kitu ni kinakuwa driven from inside. Yani kama wewe uliumbwa kuwa mwalimu, ethics za ualimu haziingizwi ndani, tayari zinakuwepo. Mfano mzuri, walimu sisi tuna sifa ya Behave vizuri na kuvaa kiheshima. Yani ni mara chache sana ukamkuta mwalimu amevaa nguo za ajabu anapita barabarani mpaka watu wanamshangaa. Sasa kwa mtu ambaye kile kitu hakiko ndani, utaona kwamba ni mzigo, utaona kwamba unanyanyasika. Lakini kama ni kitu ambacho kinatoka ndani yako, yani ethics za ualimu utakuwa nazo. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye hana ethics za ualimu, ni kitu ambacho hakiko ndani yake. Na ndo kwa sababu kiukweli sasa hivi maadili yameporomoka. Utasikia mwalimu anatembea na wanafunzi, wanafanya vitu vya ajabu, wanampiga mwanafunzi mpaka anazimia, yani vitu kama hivyo. Mtu kama huyu ukimwangalia kabisa unaona kile kitu hakifanyi kutoka ndani. Ndo hao unaowaita kwamba ni second option. Lakini mtu ambaye ni kitu ambacho kinatoka ndani, yani automatically unajikuta una namna ya kudeal na wanafunzi tofauti na watu wengine. Kwa sababu kumwadhibu mwanafunzi sio mpaka umtandike mpaka azimie, no.
Zamani unasikia mwalimu yule bwana ana heshima zake, msafi, anapita katika mitaa na kibegi chake amependeza, paka ilikuwa inahamasisha kwa nini na mimi nisiwe vile? Kumbe kwamba jamii inamchukulia mwalimu ni mtu muhimu sana. Vipi hivi sasa?
Ni kweli zamani walimu wa zamani walikuwa maadili ilikuwepo. Sasa hivi mwalimu hapati heshima yake kwenye jamii kwa sababu ya mporomoko wa maadili. Sasa mporomoko wa maadili sio tu kwa wanafunzi, ni mpaka kwa walimu. Kwa kawaida mtu usipojiheshimu, jamii haiwezi ikakuheshimu. Usipojitambua wewe mwenyewe, jamii haiwezi ikakutambua. Kwa hiyo sasa hivi imefika mahali mtu anaogopa kujitambulisha mbele ya hadhara kwamba mimi ni mwalimu. Yaani kwa sababu hakiamini kile kitu anachokifanya, anaona kama vile nilipotea njia nikawa hapa. Kwa hiyo akienda mbele ya hadhara hataki watu wajue kama ni mwalimu. Lakini hata kwenye jamii inayotuzunguka unakuta mtu ni mwalimu lakini hataki hata majirani zake wajue kama ni mwalimu. Kwa hiyo hiyo pia imepunguza heshima kwa walimu. Ile kutokujitambua, kutokujiamini, kutokujikubali na mporomoko wa maadili umefanya heshima imeshuka, kwamba mwalimu hana ile heshima aliyokuwa nayo zamani.
Evelyne huyo binti ambaye ni tofauti na wengine kabisa. Unapozungumza unaonekana kabisa ni kitu ambacho unakipenda sana
sana.
Tofauti na watu ambao ukikutana nao unaona mimi kwa nini siwe benki, kwa nini siwe nani pale, Kwa nini ni mtu tofauti sana. Wakati unataka dhamira ya wewe kusoma ualimu, ulishawishiwa ama nini ambacho kilikusukuma?
Nakumbuka wakati nimemaliza form 6 niliapply chuo kikuu Mlimani. Kwa hiyo nikapata, kwa sababu kipindi kile walikuwa yes unafanya choice, lakini at the end of the day wao ndo wanapanga. Kwa hiyo wakanipangia kwenda kusomea ualimu. I didn't complain, lakini kwa kipindi kile nafikiri pia akili za ujana nilikuwa bado okay, naenda kusoma lakini bado nilikuwa sijajua kama this is my right path. Yeah, kwa hiyo nimesoma, nimemaliza chuo, nilipokuja kuanza ualimu, then hapo ndo nilipogundua kwamba hili ni eneo langu la kumiliki na kutawala. Lakini before that, yes, nilikuwa napenda like kufundisha watu wengine, kuwaelewesha, lakini sikupata mtu wa kuniongoza kujua kwamba hii ndo njia yangu. Kwa hiyo nilipokuja kuanza kazi ya kufundisha ndo nilipogundua kwamba hii ni sehemu yangu na ni kitu ambacho nina passion nacho.
Unadhani changamoto gani ni kubwa kwenu hivi? Zipo ambazo unaona hizi zikiangaziwa kwa jicho la kipekee huenda walimu wakawa wana afwan, wakapata Morali mpya ya kuweza kutenda kazi zao vizuri?
Kiukweli mimi sioni kama mtu wa nje anaweza akasababisha mabadiliko. Yani bado mimi nitarudi pale pale kwamba walimu tukisimama kwenye nafasi zetu tukajitambua, yani hapo tayari ni sehemu nzuri sana ya kuanzia, kwa sababu yani hamna mtu mwingine wa nje anayeweza akaja kukubadilisha, lakini ni mpaka pale ambapo wewe mwenyewe umeamua kubadilika kwa kujitambua, kwa kujikubali, kwa kujipima wewe mwenyewe. Je, hapa mahali nilipo ni sahihi? Nastahili kuendelea kuwepo hapa? Kweli hichi ni kitu ambacho natakiwa nifanye kwa maisha yangu yote? Kujipima na kujitambua na kujikubali, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho kinafanya walimu wasipewe heshima yao, wasisikilizwe, kwa sababu inaonekana kwamba wengi wanafanya kwamba anyway, kwa sababu sina option nyingine, Sina option nyingine.
Sina option nyingine.
Kwa hiyo mimi bado nasisitiza, niko pale pale kwamba tufike mahali tujitambue na tusimame kwenye nafasi zetu.
Wengi wanaona labda kutokana na wimbi kubwa hivi sasa la watu kujiingiza na kusoma katika hii fani ya walimu, pamekuwa na tatizo la kuajiriwa. Sasa wewe kwako vipi jambo hili?
Ajira sio lazima mtu wa kuajiri, kwa sababu wanaohitaji elimu kwenye jamii ni wengi sana, na elimu ndo kitu ambacho kinaletea taifa maendeleo. Tunahitaji elimu kila mahali, tunahitaji elimu sio tu kwa wanafunzi, lakini kwenye jamii zetu, mitaani, elimu inahitajika kila mahali, kila sekta inahitaji elimu. Kwa hiyo mwalimu kusema kwamba huna kazi ni kwamba bado haujajua nisimame wapi. Kwa sababu kazi ya ualimu ni kazi ambayo ipo kila siku na kila mahali. Kwa hiyo ni ile tu kuwa na mtazamo chanya wa kuona kwamba kazi ipo. Sio lazima niajiriwe, lakini niangalie kwenye jamii yangu inayonizunguka wanahitaji elimu kwenye eneo lipi. Kwa sababu sasa hivi jamii inahitaji elimu ya ujasiriamali. Jamii inahitaji elimu ya kujitambua. Jamii inahitaji elimu ya kuwalinda watoto kwenye mazingira hatarishi. Jamii inahitaji elimu ya kutunza mazingira. Elimu inahitajika kila mahali. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiangalia eneo linalokuzunguka kwamba hapa nilipo elimu inahitajika wapi. Kuna watoto unakuta wanatoka wanasafiri kilomita 3, 4, 5 mpaka 10 kwenda shule. Lakini unaweza ukawatatulia tatizo, ukaweka shule maeneo yale, ukaanza taratibu, ukaona kabisa kwamba nitakuwa nimesolve problem kwamba watu hawatahitaji tena kwenda mbali kutafuta shule, kutafuta elimu. Kwa hiyo naweza nikawaletea kwenye mazingira yale ya pale pale. Kwa hiyo ni mtazamo. Ni mtazamo.
Mtazamo.
Sio kwamba walimu wapo wengi.
Walimu bado wanahitajiwa.
Walimu bado wanahitajika. Kwa hiyo ni mtazamo.
Evelyne Kweka, ukiwa na msimamo wa kipekee kabisa, kuna swala la mitaala yetu imekuwa ikipigiwa kelele na wachambuzi wa masuala mbalimbali ya elimu. Hata hili swala nilishawahi kulisikia bungeni kwamba ni wakati sasa wa kuangalia mitaala yetu. Je, inaendana na hali ya mazingira iliyopo hivi sasa? Wewe kwako mwalimu Evelyne, mtizamo wako ni upi?
Kwa kweli ni changamoto. Tukizungumza swala la mitaala ni changamoto kwa sababu vitu vingi tunavyosoma darasani tukija kwenye maisha ya uhalisia havina application. Ndio kwa sababu tunakuja kwenye swala zima la kusoma vitabu, kusisitiza usomaji wa vitabu. Kwa sababu tunachokisoma shuleni na tunachokikuta kwenye jamii ni vitu viwili tofauti. Ndio kwa sababu unakuta graduates amemaliza chuo kikuu, ana degree, lakini akifika mtaani yani anakaa anasema hamna kazi. Lakini ni kwa sababu mtaala ulikuwa theoretical, sasa tumekuja kwenye maisha practical. Alichokisoma darasani haoni mahali pa kukiapply. Kwa hiyo unakuta Mwisho wa kusoma elimu ya darasani ni mwanzo wa kusoma elimu ya maisha. Kitu ambacho kinawashinda watu wengi na kinawafrustrate watu wengi.
Sasa wewe mwalimu, kama unapofundisha vitu hivyo unapobaini kwamba vina shida, unafanyaje katika kufundisha kwako sasa?
Yani mimi ambacho huwa najitahidi kufanya ni kujitahidi kuzungumza na wanafunzi, lakini kuwabadilisha mitazamo. Kuwapa elimu ambayo hata wakitoka shule, kwa mfano mtu ametoka shule amepata division 0, asijione kwamba nimepata 0 siwezi kufanya kitu chochote. Kwa sababu inawezekana uwezo wake hauko darasani, lakini kuna eneo ambalo akisimama ana uwezo wa kufanya vizuri na akatoka kwenye maisha. Kwa hiyo mwanafunzi wa 0 darasani haimaanishi kwamba huyu mwanafunzi hana uwezo. Anaweza akapata 0 lakini ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo akija kukaa kwenye eneo lake ambalo anaweza akaperform vizuri, atakuwa na maisha mazuri tu. Kwa hiyo tatizo ni kwamba mfumo wa darasani umewaweka watu kuelewa kwamba kuna wanafunzi wa A, B, C, D, E, F. Kwamba hawa wa A hawa ndo wenye akili sana. Na wanaopata F hawa hawana, yani hawawezi kufanya kitu chochote, yani ni zero brain, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo kumbadilisha mwanafunzi mtazamo aone kwamba nikifeli darasani haimaanishi kwamba sina akili. Inawezekana kwamba hili sio eneo langu la kuexcel. Mungu amenipa eneo lingine ambalo nikifanya nitakuwa bora zaidi.
Mwalimu Evelyne Kweka, unazungumza kwa msisitizo na kwa makini zaidi, naonesha namna ambavyo na hii elimu ya ualimu ilivyokuingia na unavyoipenda, tofauti na wenzako wa kike ambao wamekuwa, utafiti unaonyesha watoto wa kike wanakumbana na vikwazo vingi sana katika kutimiza ndoto zao.
Yes.
Kwa kutumia uzoefu wako mpaka kufika hapa, unafikiri ni vikwazo gani ambavyo watoto wa kike wanakumbana navyo na nini sasa wanapaswa kufanya ili wafikie malengo yao?
Sio tu naweza nisisemee sana kwa watoto wa kike, lakini nikazungumzia kwa wanafunzi wote, wanafunzi kama wanafunzi. Kitu kinachowakwamisha wanafunzi wengi wanashindwa kufika kwenye hatima zao. Kitu cha kwanza kabisa naweza kusema ni kutokuwa na malengo ya baadaye. Malengo, kuwa na ndoto, kuona future in imagination. Na kawaida hizi elimu huwa hazipewagi wanafunzi. Like mimi kipindi hicho nasoma sikupata mtu wa kuniambia hivi vitu kwamba unatakiwa uwe na dream, uwe na ndoto ya maisha yako. Yaani mtu ambaye ana ndoto, ana malengo ya maisha yake kwa namna anavyoenenda ni tofauti na mtu ambaye anakuwa hana malengo. Kwa sababu ukiwa hauna ndoto lazima utapoteza focus. Kwa hiyo utakuwa hauna plans yoyote, kwamba wewe utasubiri kwamba chochote kitakachotokea, anyway let it happen. Kwa mfano mtu ambaye ana ndoto ya kuwa daktari na ana uhakika kabisa hii ni ndoto yangu na pale ndo mahali ninapoelekea. Huyu mtu focus atakayokuwa nayo darasani ni tofauti na mwanafunzi ambaye hajui anaenda wapi. Yaani yeye anaona kwamba litakalotokea hilo hilo. Kwa hiyo hawezi akasema kwamba hiki ndo kipimo ambacho nataka kuachieve darasani. Kwa hiyo yeye atasoma, ataenda shule kwa sababu analazimika kwenda shule. Lakini sio tofauti na hapo. Kwa hiyo wanafunzi hawako self motivated, yani hawana kitu kutoka ndani kinachowa drive kuachieve. Na ndo kwa sababu ni rahisi sana kuwa tempted njiani. Unajua?
Angekuwa na kitu ambacho kinamsukuma kwamba asingebabaishwa na
Kinamsukuma, awe na kitu ambacho kinamsukuma. Yes. Kwamba anajua kabisa kwamba nikimess up barabarani, njiani, sitafikia ndoto zangu.
Ndicho ambacho wewe ulikuwa nacho.
Yani nilikuwa nacho lakini haikuwa strong kama ambavyo ningeambiwa kabisa. Yani
Lakini sasa vikwazo vya elimu hasa kwa watoto wa kike ni vipi?
Vikwazo vya elimu kwa watoto wa kike.
Katika kufikia malengo yao? Ndio hiyo focus, yani ndio hiyo nani?
Ni kuwa na focus, lakini ni kwamba jamii haimtambui kwamba yule ni mwanafunzi, kwamba huo mporomoko wa maadili, kwamba sio kama zamani. Zamani hata kijana wa kiume alikuwa akimuona mwanafunzi anamuogopa.
Wa kike.
Yes, anamuogopa kwamba huyu ni mwache asome. Sasa hivi imekuwa ni tofauti, kwamba mtu akimuona mwanafunzi hamuoni kama mwanafunzi, anamuona kama mkubwa mwenzie. Kwa hiyo hampi nafasi yake. Kwa hiyo ukikutana na mtoto wa hivyo ukamtempt kidogo, lazima ataingia kwenye majaribu.
Kwenye majaribu. Oh, mwalimu.
Watoto wa kike hawana ulinzi.
Ulinzi wao ilikuwa ni jamii.
Jamii haiwalindi, lakini pia wazazi hawawalindi watoto, hawazungumzi nao. Wazazi tuko bize.
Wazazi tuko
Tuko bize.
Mwalimu Evelyne Kweka huyo akizungumzia masuala ya watoto wa kike na masuala ya elimu. Lakini leo tulikuwa tunataka kuzungumzia masuala haya, umuhimu wa watoto kusoma vitabu. Sasa ndo tuingie hapo ndo penyewe sasa ambapo ndo tamasha lako umeliandaa hilo. Ilikuwa kidogo tu lazima tuguseguse baadhi ya maeneo.
Yaani kweli kabisa.
Na wewe ndo mwalimu mwenyewe hivi. Tuzungumzie sasa hilo tamasha la umuhimu wa watoto kusoma vitabu. Tamasha ambalo umeliandaa wewe mwenyewe na hasa ukitaka kuhamasisha watoto waweze kusoma vitabu na waweze kujiimarisha katika kuzungumza kwa watu.
Ya, tamasha tumeliandaa ni kwa ajili ya watoto kusoma na kuzungumza mbele ya hadhara. Kwamba siku hizi kumjengea mtoto confidence ya kuongea mbele ya hadhara na kusoma, lakini lengo sio kuwashindanisha watoto. Lengo ni kuwahamasisha kujenga tabia ya kusoma vitabu. Kwa sababu sisi tunafanya hiyo kampeni ya kuhamasisha watoto kusoma vitabu. Kwamba utamaduni wa kusoma vitabu kwa Mwafrika umekuwa ukipotea kila siku. Na swala la kusoma limekuwa ni kama adhabu. Ndio kwa sababu tunaona kwamba mwanafunzi akishamaliza shule, yani ananyanyua mikono juu, anaona angalau sasa hivi nitapumua. Yani kwamba kusoma inakuwa ni adhabu.
Nimepunguza mzigo.
Kwa hiyo tunapoteza vitu vingi. Kwa sababu wenyewe kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba ukitaka kumficha Mwafrika jambo, weka kwenye vitabu. Kwa sababu hatusomi vitabu. Na maarifa yote ya dunia, vitu vyote vinavyoendelea duniani, vitu vyote vilivyofanyika duniani, karne na karne, vimeandikwa kwenye vitabu. Utafiti, ukitaka kufanya utafiti wa kitu chochote, lazima urejee kwenye kitabu. Ukitaka kuwa kiongozi bora, lazima urejee kwenye vitabu, kwa sababu ni vitu vimeandikwa, viko wazi. Kwa hiyo hamna utamaduni wa kusoma vitabu. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya kwamba tuanze kutengeneza mizizi, kwa sababu mtu mzima sasa hivi kumwambia kusoma vitabu, yani anakuona kama vile kila mtu anasema sina muda. Lakini okay, tuanzie huku chini.
Tunaanza kumpa adhabu sasa. Chukua kitabu soma.
Yes. Yes. Kwa hiyo tunaanza kwenye kujenga misingi, kuwajengea watoto Tunaanza kupanda mbegu kwamba ni kitu ambacho kinatakiwa kikue ndani ya mtoto, akue nacho ili akione ni kitu kizuri, ni kitu cha kawaida.
Misingi. Tunaanza kupanda mbegu.
Kwa mfano mimi naweza nikajisemea mimi mwenyewe. Sisi wakati tunakuwa tangu tukiwa wadogo, mimi nimemkuta babangu ana utamaduni wa kusoma vitabu. Kwa hiyo nyumbani vitabu vilikuwa kila mahali. Na baba alikuwa anajitahidi sana kununua vitabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekuwa nacho. Yes, wakati tunafanya tukiwa wadogo tulikuwa tunaona anyway ni kitu tu cha kawaida, tulikuwa hatukichukulii serious. Lakini siku zinavyozidi kwenda unaona ni kitu ambacho kinaanza kuingia ndani. Kwa hiyo inafika mahali kwenda library kusoma kitabu, kusoma vitabu kwako inakuwa sio kitu kizito. Yaani ukishindwa kuelewa kitu darasani, mwalimu akifundisha kitu darasani usipokielewa, Utaenda utakaa utasoma kitabu na utaelewa zaidi hata kuliko mwalimu alivyoelewa. Yaani unajikuta unaelewa vitu kuliko hata mwalimu wako, kwa sababu hata walimu wenyewe hawana utamaduni wa kusoma vitabu. Kwa hiyo mwanafunzi ukijiongeza kidogo, unajikuta maarifa unayoipata unaenda zaidi ya mwalimu wako.
Na wala hapati tabu mwalimu katika
wala hapati tabu. Lakini pia kitu kingine wazazi wanatakiwa waelewe kwamba mtoto kuwa shule haimaanishi kwamba atakuwa na tabia kusoma vitabu. Yaani sio kwamba umemaliza. Kwa sababu shuleni tumejengewa tunajua kabisa kwamba shule tunasoma ili tufaulu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kumfanya mtoto aelewe kwamba hatusomi ili kufaulu mitihani. Tunasoma ili kupata idea tofauti, kuelewa vitu kwa undani, kupata maarifa kwa undani, kuifahamu dunia, kwa sababu dunia iko kwenye vitabu. Kama hausafiri, angalau uwe unasoma. Dunia iko kwenye vitabu. Kwa hiyo kumfanya mtoto aelewe kwamba vitabu vitamuexpose kwenye dunia, ataelewa ni nini kinachoendelea duniani.
Duniani kuna nini?
Duniani kuna nini?
Kama usafiri, soma vitabu, utaijua dunia yote.
Yes. Soma vitabu. Kwa hiyo hatusomagi sisi kwenye klabu ya kusoma vitabu. Hatusomi, hatugusii vitabu vya darasani. Hatusomi kabisa vitabu vya darasani. Tunasoma tu vitabu vingine ambavyo vinamjenga mtoto ili aelewe kwamba hatusomi tu ili kufaulu mitihani. Hata nikisoma kitabu kingine cha kunijenga it's okay.
Kwa hivyo unafikiri kwa nini hasa umekuja na programu hii ya kuwajengea utamaduni wa watoto kusoma vitabu?
Kwa sababu mimi binafsi napenda kusoma vitabu. Kila mtu anayenijua anajua kabisa, kwanza nyumbani kwangu mimi vitabu vimejaa. Napenda kusoma vitabu. Na ni kitu ambacho nimeanza tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani nione kikikua kwa watoto, kwa sababu ni utamaduni ambao unapotea. Tukiacha upotee kabisa, baada ya miaka michache sana tutakuwa hatuna wasomaji wa vitabu. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho kinanikereketa kwamba nione, ni shauku yangu nione kwamba kizazi cha sasa, watoto wa sasa hivi tunaowalea kwa ajili ya kizazi cha baadaye, wakuwe na huo utamaduni. Tuachane na vitu vingine, kwa sababu sasa hivi watoto wamefocus sana kwenye kuangalia TV, kucheza na iPad nini, lakini tunaweza tukafanya kitu cha tofauti kwamba mtoto afike mahali aone anyway, naweza nikazima TV nikakaa nikasoma kitabu, it's okay,
Na nikahisi vizuri tu.
nikajisikia tu vizuri, it's okay, kwamba mtoto mwenyewe apende kusoma kitabu,
Mitandao ya kijamii inaonekana imechukua sehemu kubwa sana.
kwa sababu teknolojia inakuwa kwa kasi sana. Teknolojia inakuwa, kwa hiyo tunajitahidi kufanya hivyo. Ndio kwa sababu yani ni shauku yangu nione hata at least kila jamii inayotuzunguka inakuwa ina library, watoto wasome vitabu. Kuwe na clubs nyingi za kusoma vitabu. Ziwepo. Wenzetu wazungu wamefanikiwa sana kwenye hilo eneo. Na sio tu kwamba kusoma pia vitabu kunaweza kukamsaidia mtoto kutambua kipaji chake. Kutambua kipaji chake na kukiendeleza.
Nasema hii sasa Mwalimu Evelyne, nasemea mitandao ya kijamii imechukua nafasi yake kwa maana kwamba maeneo mengi hasa ya mijini ni mitandao ya kijamii.
Yes.
Ukimkuta mtu na simu hizi za kisasa, yeye ni masuala ya vitu ambavyo ni havina umuhimu katika maisha yake. Nasema athari zake ni zipi hizi za kukithiri matumizi ya mitandao ya kijamii, na hasa ukizingatia wewe sasa hivi una na wengine ambao wanapigia debe sana watu kujifunza, athari ni zipi hivi sasa mitandao ya kijamii na usomaji wetu wa kuhamasisha kujenga utamaduni wa watoto kusoma vitabu?
Sio kazi rahisi kwa sababu huwezi ukazuia kasi ya kukua kwa teknolojia, huwezi ukaizuia.
Huwezi.
Kwa hiyo tunachoweza kukifanya ni kubadilisha mitazamo, kubadilisha mindset, kuwatengenezea watu focus ya maisha, Kuwafanya wabadilishe mitazamo yao, wawe na focus, wawe na mtazamo chanya. Kwamba mtu ambaye ana focus ya maisha, ana mtazamo chanya wa maisha, hawezi kutumia muda wake mwingi kwenye social media. Huwezi ukaprotect social media, yani hauwezi ukazuia social media zisikue, lakini unachoweza kufanya ni kuwaelimisha watu. Kwa sababu unashindwa kuelewa kwamba mtu anaweza akawa anashinda Facebook au Instagram siku nzima. Hana cha maana anachokifanya. Lakini mtu huyu huyu kila siku ya Mungu analalamika maisha ni magumu. Anasahau kwamba simu anayoitumia ameinunua. Kifurushi anachokiweka kila siku ni gharama. Lakini bado anasema maisha ni magumu. Wakati huu ambao huyu mtu anasema maisha ni magumu, kuna mtu mwingine ambaye kwa siku anaingiza millions of money kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaona kabisa hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe umeamua kuitumiaje mitandao ya kijamii.
Ni kijamii.
Je, unatumia pesa zako kupoteza muda? Kwanza unapoteza pesa, unapoteza muda. Mwingine anaingiza hela. Kwa hiyo wewe wakati unalalamika maisha ni magumu, huku ukipoteza muda kwenye mitandao ya kijamii, huyu mtu anaifaidi kwa sababu anafanya biashara na anapata wateja kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mitandao ya kijamii sio mibaya, lakini mindset na namna ambavyo wewe unaitumia inaweza ikawa mibaya. Kwa mfano mzuri, sisi tunafanya hizo project za kuwajengea watoto tabia ya kupenda kusoma vitabu, reading clubs za watoto.
Ndiyo.
Matangazo yetu yote tunayafanya kwenye social media. Wazazi wanaotufuata ni wale wanaotuona kwenye social media. Kwa hiyo mimi ukiniambia social media ni mbaya, naweza nisikuelewe. Tuwe na mtazamo. Wewe umeamua kuitumiaje?
Ni matumizi yenyewe sasa.
Yes. Lakini pia kuna watu ambao wanasoma vitabu kwa kutumia hizi technology, tablet. Mwingine atasoma kwenye simu yake, soft copy anasoma kwenye simu yake. Kuna kitabu kingine kwa mfano unaweza ukakitafuta hard copy usipate, lakini unaweza ukakidownload ukakisoma. Kwa hiyo pia naweza nikatumia simu yangu kusoma. Kwa hiyo ni mindset.
Mindset za watu, na kubadilisha mindset inachukua ni kazi, Ni kazi lakini Mwalimu Evelyne Kweka, sasa katika tamasha lako hili la mashindano ya watoto kusoma vitabu ambalo na kuwafanya waweze kuzungumza katika hadhara ya watu, linahusisha wanafunzi wa aina gani na litafanyika wapi?
Inachukua ni kazi sana. Sisi tunachukua watoto ambao wana umri kati ya miaka 6 mpaka 12, mtoto ambaye tayari ameshajua kusoma. Na ni watoto ambao wanatoka shule mbalimbali. Shule za English medium, lakini pia shule hizi za kawaida za serikali. Kwa hiyo wale wanaotoka kwenye shule za serikali watatumia lugha ya Kiswahili. Wanaotoka kwenye English medium watatumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ni kuwakutanisha watoto, kuwahamasisha. Sana sana sio kuwashindanisha. Yes, watafanya, watasoma, wataspeak, lakini lengo ni kuwakutanisha na kuwahamasisha. Lakini pia tutawapa zawadi, na zawadi tutakazowapa ni vitabu. Kwamba vitabu ni zawadi. Wazazi hawataki kuelewa kwamba mtoto lete akiwa na birthday utahangaika kwenda kumnunulia toys na vitu vingine ambavyo vina excite watoto, lakini hata ukimnunulia mtu, ukimpa mtoto zawadi ya kitabu, kwanza aanze kukuona wewe unasoma kitabu.
Ndio.
Lakini pia ukimletea zawadi ya kitabu afurahie, kwa sababu anatakiwa kujenga utamaduni wa kusoma vitabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunategemea kwamba tutawafikia watu wengi zaidi, tutawafikia watoto wengi zaidi, lakini na wazazi, kwa sababu kwenye hilo tamasha tunategemea pia na wazazi watakuwepo. Kwa hiyo na wenyewe wafahamu ni kwa nini tunawajengea watoto utamaduni wa kupenda kusoma vitabu.
Na sasa litakuwaje tamasha lenyewe? Hilo tamasha ambalo tunatarajia kufanyika hivi karibu litakuwaje?
Tamasha litawakusanya watoto na wazazi, Lakini pia watakuwepo wadau mbalimbali na wazungumzaji mbalimbali ambao kikubwa watakachozungumzia ni hiyo tabia ya kupenda kusoma vitabu. Kwa hiyo tuna watoto wengi kwa sababu tuna watoto Kigamboni, tuna watoto Mbezi Beach na maeneo mengine. Kwa hiyo tamasha tutalifanyia Mbezi Beach. Yes.
Haya, na linatarajiwa kufanyika lini tamasha lenyewe?
Tarehe 29 mwisho wa mwezi huu.
Mwitiko ukoje hivi sasa?
Mwitikio kwa kweli ni mzuri. Mwitikio ni mzuri sana. Ingawa nafikiri tungefanya matangazo zaidi labda tungepata watoto wengi zaidi, lakini nafikiri next time linaweza likawa lizuri zaidi, likawa likubwa zaidi, lika accommodate watoto wengi zaidi. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba mwitikio ni mzuri kwa wale wazazi ambao wanaelewa umuhimu wa hiki kitu, hawasiti kufanya maamuzi.
Hawasiti kufanya maamuzi. Mwalimu Evelyne Kweka, kuna jambo ambalo limejitokeza. Najua una programu yako ya kuhamasisha usomaji wa vitabu, lakini vitabu vyenyewe vimekuwa na shida. Kuna wakati fulani mpaka vikawa vinasemwa katika katuni iliyochorwa ikieleza, si unajua ile vitabu vile vya watoto, head sijui nini, leg sijui nini, ikawa imekosewa, mshale unaweka head unamwelekeza mtoto ni chest. Na uandishi wenyewe vipi? Kwanza unaozungumzia uandishi wa vitabu vya watoto hivyo ukoje kwa muda huu ambao umekaa katika taaluma hii ya ualimu?
Kiukweli ni changamoto kwa sababu ninachokiona kwa mfano kwa Tanzania bado hatuna waandishi, kama wapo basi ni wachache. Lakini wengi ni wale ambao bado wanabahatisha. Na ndo kwa sababu upatikanaji wa vitabu vya Kiswahili ni mgumu sana kuliko vitabu vya Kiingereza. Nafikiri pia kwa sababu ya mazingira ya nchi yetu. Vitabu vingi vinavyopatikana vya Kiswahili ni vile vya mitaala ya darasani. Lakini pia hata vya Kiingereza ambavyo vimechapishwa hapa vingi ni vya mitaala ya darasani, sio vya tofauti sana na darasani. Na tatizo ambalo nimeligundua kwenye vitabu, yani vitabu vingi vimeandikwa in form of summary. Vimefupishwa. Yani kwa mfano tukizungumzia let's say mazingira, topic ya mazingira, yani unakuta ilivyoelezewa kwenye kitabu, kwa kitabu ambacho kimechapishwa hapa, imeelezewa kwa kifupi sana, yani kwa kufupishwa sana. Lakini nikichukua kitabu ambacho kimechapishwa nje, nikasoma topic ile ile ya mazingira, unakuta iko, yani wameiandika kwa undani sana. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba vitabu vingi vimeandikwa kwa kufupisha vitu. Kwa hiyo inampa mtoto, yani haimpi mtoto ya uwezekano wa kuelewa vitu kwa upana.
Kinamnyima muelewa mtu.
Kwa hiyo hiyo kitu nimeiona, naona pia ni tatizo. Lakini pia kwenye mitaala yetu ya Tanzania, vitabu ambavyo vinatumika kwenye mitaala ya Tanzania na mitaala mingine vina utofauti. Ndio hicho ninachokisema kwamba havijaandikwa kwa undani kama vitabu vingine. Kwa hiyo mtoto akiwa anapenda kusoma kitabu, akiwa anapenda kusoma vitabu, itamsaidia kuwa mdadisi kwamba hapa sijaelewa, nitafute kitabu kingine ambacho kitanipa uelewa mzuri zaidi.
Ndiyo. Sawa sawa, Mwalimu Evelyne Kweka, muda umetutupa mkono na tuna sekunde chache sana, na hasa hizi ni katika kuonesha ule ushirikiano wa malezi na kumfanya mtoto akuwe katika hali ya kupenda kusoma na kujisomea. Ile nafasi ya mzazi, mwalimu na jamii kwa ujumla. Labda nikupe nafasi hiyo uweze kumalizia sekunde chache sana, muda umetupa mkono, sekunde chache sana.
Mimi ninachoweza kusema, wazazi tusome vitabu, kwa sababu huwezi ukamhamasisha sana mtoto wako kusoma wakati wewe mwenyewe utamaduni wa kusoma huna.
Huna. Asante sana Evelyne Kweka, mwalimu na mwanzilishi wa klabu ya kuhamasisha Watoto kupenda kusoma vitabu. Ana tamasha lake huyu mwalimu ambaye ameamua kujikita hasa katika kuhamasisha watoto kuweza kupenda vitabu, na kama ulivyomwona anavyojieleza kwa makini na kwa ufasaha zaidi, ameamua kujipambanua kwa namna hiyo. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena nikimruhusu mwalimu wangu Evelyne Kweka aendelee kutekeleza majukumu yake ya kila siku.